Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo hivi ni vitu ambavyo ni positive kwa upande wa Rayvanny. Lengo ni kwamba kama unakumbuka vizuri, hapa tumetoka kuzungumzia mazito ambayo yamemkuta Rayvanny katika video kama mbili. Moja tulizungumzia kwamba Rayvanny bwana alipata majanga. Kwanza kabisa alitoa mpaka rai kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika Insta story aliandika kwamba wasanii kama sorry, yani blogs, media pamoja na hizi YouTube channels kama wakiwa wanazungumzia kuhusiana na yeye, basi at least wahakikishe kwamba wanatumia picha zake. Inakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu media nyingi sana zinaonekana kama vile zimemtenga kwa namna moja au nyingine. Unakuta Rayvanny yuko katika chati ya katika top list za chati tofauti tofauti, lakini watu hawampi credit kwamba Rayvanny yupo. Kwa mfano kama juzi hapa alikuwepo katika Billboard, sorry, alikuwepo katika Rayvanny bwana alikuwepo katika moja kati ya listi ya wasanii ambao wamekuwa nominated Grammy, lakini still yeye mwenyewe bwana watu hawakumzungumzia kabisa ambapo sorry, Rayvanny alikuwa katika chati ya listi ya wasanii ambao wamekuwa nominated Afrima katika kategori zaidi ya moja, lakini hakuzungumziwa. Na pia vile vile hata pia Rais Mheshimiwa Samia Suluhu bwana alipewa majina ya wasanii ambao wamepata nominations huko katika tunzo hizo za Afrima, ambapo ni moja kati ya tunzo kubwa sana hapa Afrika, lakini Rayvanny jina lake halikuwepo. Kwa hiyo rais alitaja majina ya wasanii ambao aliwapa pongezi, lakini jina la Rayvanny halikuwepo. Hicho kitu kilimuumiza sana Rayvanny. Lakini nataka sasa leo hapa tuzungumzie vitu positive kidogo kuhusiana na Rayvanny, kwa sababu inaonekana kama vile mwenyewe mpaka mwenyewe ameamua alalamike, azungumze yaliyopo moyoni mwake. Sasa Rayvanny bwana, ukizungumzia career yake ya muziki ni kwamba amevunja rekodi kwa upande mmoja au mwingine, kwa vitu ambavyo ni fact kabisa ambazo ziko wazi. Kwa sababu Rayvanny kwanza kabisa yeye ndiye mtu pekee ambaye ameingia katika Billboard ya Latin Billboard, yani moja kati ya chati kubwa sana za muziki duniani inafahamika kwa jina la Billboard. So Rayvanny pekee ndiye ameshawahi kuingiza nyimbo katika chati hiyo ya Billboard. Rayvanny pekee ndiye aliyepata tunzo ya BET Awards. Rayvanny pekee ndiye msanii pekee kutoka Afrika ameshawahi kuperform katika jukwaa la tunzo za MTV EMA. Ngoja nikuelezee vizuri. Moja kati ya wanamuziki wenye rekodi za kibabe nchini Tanzania ni Rayvanny ambaye kwa mara ya kwanza alianza kuvunja rekodi na kwenda na kuweka rekodi, alianza kuweka rekodi hizo takriban miaka 4 iliyopita, na tukianzia wakati uliopo kwenda uliopita juzi juzi tu Rayvanny aliweka rekodi kuwa msanii wa kwanza kabisa Tanzania na Afrika kutumbuiza kwenye sherehe za utoaji wa tunzo za MTV EMA ambazo zilifanyika katika ukumbi wa Budapest huko nchini Hungary, kule UK. Na pia vile vile mbali na hilo, mnamo tarehe 24 Juni mwaka 2017 Rayvanny aliweka rekodi kwa mara ya kwanza kuwa msanii wa kwanza kabisa raia wa Tanzania kushinda tunzo ya BET katika kipengele cha Viewers Choice, yani Best International Act. Pia vile vile Vanny Boy ni msanii pekee wa Tanzania aliyewahi kuingiza ngoma katika chati za Billboard wiki hii kupitia wimbo wa Mama Tetema alioimba na msanii kutoka anayefahamika kwa jina la Maluma, msanii bora kabisa kutoka kule Colombia, ambapo wimbo huo bwana ulishika namba 12 kwenye chati za Billboard Latin Digital Songs. Hizi ni baadhi tu ya rekodi kubwa za kimataifa ambazo Rayvanny aliziweka katika historia ya mziki wa Bongo Flava. Lakini ukiachana na hilo, pia tunafahamu kwamba Rayvanny bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaingiza sana pesa kupitia digital platforms, yani katika swala zima la digital platforms, yani katika hizi Spotify, Boomplay na nini nini. Humu bwana Rayvanny anavuta mkwanja mrefu kutokana na kwamba jamaa anapiga big numbers. Kwa mfano, ngoja tuzungumzie issue nyingine hapa, ni kwamba tarehe 14 Novemba mwaka 2021 Rayvanny aliweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Tanzania au Afrika kutumbuiza kwenye ukumbi huo tuliozungumzia hapo awali. Lakini pia vile vile Rayvanny pia Rayvanny pia ni msanii pekee kutoka Tanzania aliyeingia kwenye chati za Billboard kama nilivyokuambia, lakini sio tu kwa nyimbo hii ambayo imetoka hivi karibuni, nyimbo ya Mama Tetema, lakini alifanya collabo ambayo collabo hiyo bwana inafahamika kwa jina la Jollof on the Jet, nadhani unaifahamu, aliyoshirikishwa na msanii ambaye anafahamika kwa jina la DJ Cuppy. Aliingia kwenye chati za Billboard Top Thriller Global, alipiga namba 5. Wimbo wa Mama Tetema pia kama nilivyokuelezea hapo awali alioshirikiana na Maluma uligonga mpaka namba 12 chati za digital Billboard Latin Songs. Lakini pia vile vile Rayvanny anashikilia rekodi ya wimbo wa Bongo Flava wenye streams nyingi zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Wimbo wake wa Tetema una jumla ya streams milioni 25. Vile vile msanii huyo wa Bongo Flava kwenye jumla ya ndio msanii mwenye jumla ya streams nyingi zaidi Boomplay, ana jumla ya streams milioni 68. Kwa hiyo bwana, hizo ndo chat au hizo ndo vitu ambavyo Rayvanny bwana amevunja rekodi. Kwanza kabisa ameperform katika MTV EMA. Rayvanny ametuletea tunzo pekee, msanii pekee aliyetuletea tunzo ya BET Awards mnamo mwaka 2017. Lakini pia vile vile ngoma ya Tetema tu ile Tetema kama Tetema ilikimbiza sana Spotify. Yani wimbo wa Tetema ambao alimshirikisha Diamond Platnumz unashikilia rekodi ya wimbo wa Bongo Flava uliosikilizwa zaidi Spotify, ambapo una jumla ya streams milioni 25.7. Lakini ukiachana hilo, nataka pia nikujulishe tu kwamba Rayvanny ndiye msanii pekee kuingia kwenye chati za Billboard kupitia ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Jollof on the Jet ambayo iligonga namba 5 chati za Top Thriller Global huko Billboard, na pia vile vile Mama Tetema hii ya juzi imegonga namba 12 kwenye chati za Billboard za Latin Digital Songs. Ukiachana hilo, Rayvanny ndiye msanii namba 1 anayesikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Boomplay na ana jumla ya streams milioni 68. So hizo ndo record ambazo Rayvanny Boy ameziweka hapa Tanzania katika game hii ya Bongo Flava. So ni vizuri tukatazama pia bwana, so unajua tena sometimes bwana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nikaona tuzungumzie hili swala pia, ni kitu positive sana kwa upande wake Rayvanny, kwa sababu vitu ambavyo amevifanya kiukweli, hivyo vitu ambavyo nimeshakutajia hakuna msanii yoyote ambaye ameshawahi kuvifanya hapa Bongo, hata Diamond hajawahi kufanya hivyo. So ukiwa kama mdau, nadhani umenisikiliza vizuri kabisa mwanzo mpaka mwisho. Sasa ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, wewe unalizungumziaje swala hilo katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy.